Waswahili husema hujafa hujaumbika. Msemo huu unadhihirika wazi kwa Ustadhi Abdul Shaaban aliyepata ajali ya umeme na kulazimika kukatwa mikono yote miwili. Haikuwa rahisi kwake na familia yake kuikubali taarifa ya madaktari kwamba Abdul Shaaban atalazimika kuishi bila mikono baada ya uchunguzi kubaini mikono yake iliharibika kiwango kikubwa baada ya kuunguzwa na umeme. Abdul Shaaban aliyesimulia kisa hicho kwa mwandishi wetu Mariamu Songoro amechagua kumtumikia Mungu kwa kufanya kazi ya kuswalisha katika msikiti mmoja Chalinze kule mkoani Pwani.
Bomba tulilokuwa tunatumia kwa ajili ya upimaji ilikuwa ni bomba ndefu yenye urefu wa takriban futi 25. Sasa ikafika pahala nikaambiwa nisimamishe ili tuweze kupima umbali uliopo kati ya barabara na hapo tulipo. Ndipo nilipoweza kuinua lile bomba juu kwa kutumia mikono yangu. Kwa bahati mbaya lile bomba likaenda kugusa moja kwa moja katika nyaya kubwa za umeme. Basi baada ya kutokea hilo, nikawa najaribu kuliacha lile bomba, lakini bomba lile likawa linang'ang'ania mikononi. Lakini kilichotokea naweza nikasema ni kadari za Mwenyezi Mungu kwamba nikastukia bomba limeanguka na mimi nimeanguka. Ndipo hapo sasa nilipoona kwamba hebu niinuke nijaribu kuangalia pahala gani nilipoumia. Wakati nainuka niliona kizunguzungu, yani miti ilikuwa kizunguka. Nilistukia tu nataja shahada kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kuwepo kule hospitalini na kuambiwa kwamba Bwana Abduli sasa unatakiwa ufanyiwe operesheni kwa ajili ya kuondolewa mikono yote miwili, mimi hapa niliomba ruhusa. Niliwaambia madaktari kwamba ninaomba nirudi nyumbani ili niweze kwenda kukaa na familia yangu na niweze kuwaeleza hali halisi ya mimi nitakavyokuwa, kwa sababu wao wanataraji nimeletwa huku nikiwa mikono tu, inawezekana nikashughulikiwa nikarudi, lakini hali ya kujua kwamba huyu bwana atakuwa hali hii haipo, bora nikawaeleze mapema. Mwenye kufahamu afahamu kwamba baba amekwenda kule, lakini akirudi atakuwa hana mikono. Mume wangu amekwenda kule, lakini akirudi hili jambo walipokee mapema. Aliyokuwa amelia amelia, aliyokuwa amenyamaza amenyamaza, aliyokuwa amesimama kwenye nguzo amesimama kwenye nguzo. Na baada ya kufanya operesheni niliporudi hapa baada ya kupona, nashukuru mke wangu yuko pamoja na mimi. Yeye kwa bahati mbaya hospitalini hakuwa muuguzi, isipokuwa badala yangu mdogo wangu anayeitwa Idi Shabani, yeye ndio alikuwa ameshika majukumu yote takriban kwa muda wa miezi 5 pale hospitalini, na mpaka ninatoka ndio amekuja mke wangu, nimerudishwa hapa nyumbani, mke wangu ndio alikuwa akinihudumia mambo yote hayo.